Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Ashatu Kijaji amewataka wafanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutambua kuwa wanao wajibu wa kuwasaidia wafugaji na wavuvi kupata urahisi wa malisho ya mifugo pamoja na samaki, kwani ni moja ya jukumu walionalo. Waziri Ashatu ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi jijini Dodoma, ambao umelenga kujadili mambo mbalimbali yanayohusu wizara hiyo. Pia amesema wafanyakazi wanapaswa kutambua wanalo jukumu la kuimarisha ulinzi wa rasilimali za mifugo na uvuvi, na ni wakati wa kuzuia uvuvi haramu kwa vitendo kama ambavyo ameelekeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna kitu tulikuwa hatujafanya sawa sawa. Ni muda sasa kwa utayari wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunaumiza vichwa vyetu sisi wataalamu kuongeza mbegu za malisho zipatikane sokoni, lakini zipatikane kwa bei ambayo anaiweza mfugaji kununua. Ndiyo kazi yetu. Anachohitaji mvuvi baada ya kuwa ameelewa, anaweza akatengeneza bwawa lake, akaweka kizimba chake, akafuga. Anachohitaji ni chakula cha samaki wake. Kiko wapi? Mbona hakipo? Mbona tulioaminiwa ndani ya wizara hii tunachekwa huko nje? Kwamba pamoja na maji yote tulionayo nchi hii bado tunaagiza samaki kutoka nje ya nchi kuleta nchini. Nani kashindwa kazi? Sio wavuvi, ni sisi tulioaminiwa kwenye viti hivi. Na kikao cha kujadili hayo ni hiki, wala sio kingine. Tujadili ni jinsi gani kwa mwaka 25-26 yote haya yanapatikana. Tunaweza tukaondoka na vipaumbele viwili tu, lakini vinavyogusa maisha ya wale tulioaminiwa kuwahudumia. Tunalo jukumu la kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za mifugo na uvuvi. Leo hii unasikia kelele, uvuvi haramu, uvuvi haramu. Lakini ukikaa na kila Mtanzania, ukikaa na mimi waziri, sitaki uvuvi haramu. Ukikaa na sote tulioko hapa meza kuu, hatutaki uvuvi haramu. Tukiongea nanyi, hatutaki uvuvi haramu. Ukiongea na wavuvi wenyewe, hawataki uvuvi haramu. Hivi nani mvuvi haramu? Kama kila mmoja hataki uvuvi haramu. Tumeanza kujaribu na tumeanza kutenda, na mimi napokea jumbe za kutosha sana. Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana kwa kuanza kazi ya kuzuia uvuvi haramu kwa vitendo, sio kwa maneno. Tunakushukuru, umeondoa nyavu hizi, umefanya hiki, umefanya hiki, na sasa sisi tuko tayari, tunakuja kuzikabidhi wenyewe, wala hatuhitaji mje mtukamate tena. Lazima tuseme hapana. Mheshimiwa Rais kasema hapana kwa uvuvi haramu. Mimi ni nani wa kusema ndio kwa uvuvi haramu? Naomba nitumie baraza hili kuwaambia tutawasaka popote walipo wavuvi haramu na visaidizi vyao, tutawasaka wote. Lazima tuamue kuwasaidia Watanzania. Lazima tulinde rasilimali za uvuvi nchi hii. Lazima tulinde rasilimali za mifugo nchi hii. Na kuja kwa wafugaji wenzangu, lazima maeneo yote ya malisho yawe na hati zinazosomeka, haya ni maeneo ya malisho nchi nzima.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.